Karibu sana tuzungumze michezo. Nipo na Nassoro Yanga, miongoni mwa watu hatari kweli kweli. Rasmi bodi ya ligi ya wacheza Yanga milioni 30, Walter Alison afungiwa kulingana na kile alichomfanyia Clatous Chota Chama. Lakini Clatous Chota Chama amekuwa habari ya mjini hivi sasa. Mwendelezo wake umekuwa ni mzuri sana. Nipo na Nasoro na yeye anakiri kwamba Chama ni mchezaji bora ambaye tunaye kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Off mic amekiri, amesema ni mchezaji mzuri. Lakini adhabu ambayo wameipata Young Africans wamestahili. Wengi wamesema ya kwamba walistahili kukatwa alama 3, si milioni 30.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Ukizungumza Yanga ilibidi akatwe alama 3.
Si milioni 30.
Leo kawaulize kwa kanuni gani? Kama Yanga akatwe alama 3, Simba naye inabidi akatwe alama 3.
Kwa kipi alichokifanya?
Ewa. Ujue mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, mimi nikiwaambia kuwa mwaka huu hata bodi ya ligi haitaki Yanga kuchukua ubingwa, watu wanaona masiara. Ila sasa hivi kwenye tukio hili nadhani wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga wengi wanaweza kwenda kunielewa. Singano, Yanga amepigwa faini milioni 30 kwa sababu hajaingia vyumbani. Simba hajaingia vyumbani Zanzibar. Sawa, Yanga mwenyeji kombe la ligi, Simba alipigwa faini milioni ngapi?
Sijaona.
Hapa ndio kuna ubaguzi wa bodi ya ligi wanaenda kuonyesha. Yanga akafanya tukio amzidi Simba. Simba akafanya tukio kubwa zaidi kushinda haya Yanga.
Lakini fainali ile ya Muungano haipo chini ya bodi ya ligi.
Sio fainali ya Muungano.
Au unazungumzia mechi gani Simba?
Mechi ya ligi Simba na Yanga ilichezwa Zanzibar.
Ile Simba kuingia vyumbani?
Simba kuingia vyumbani, Simba alivunja geti la VIP, sawa? Simba alipita VIP, alivunja geti la VIP. Sasa niambie, Yanga mechi ya Samuyo kavunja nini? Hakuna alichovunja. Kaenda kupigwa kwa sababu hajaingia vyumbani, kaenda kupigwa milioni 30. Huyu aliyovunja geti hajaingia vyumbani kapigwa faini milioni 10. Hapa ndio kwenye shida. Si ushaelewa? Hapa ndipo kwenye nini? Kwenye shida. Yaani hizi adhabu zinaangaliwa. Hata wachezaji. Hizi adhabu zinaangaliwa. Huyu anapigwa nyingi, huyu anapigwa ndogo. Si ushaelewa? Yaani hapa Yanga kaonewa. Kwenye adhabu hii Yanga kaonewa.
Wewe ulitaka bodi ya ligi wafanyaje kwenye kile ambacho mmekifanya? Kwa nini mvunje kanuni?
Kwa watu hawajavunja kanuni. Sisi tumevunja kanuni baada ya mwenzetu kwanza kuvunja kanuni na sisi tukavunja kanuni. Yeye alivunja geti la VIP vyumbani ya kuingia. Sisi hatujavunja geti na sisi vyumbani hatujaingia. Kwa hiyo hapa sisi wote tulivunja kanuni.
Ndio muende nyumba ya jirani.
Hakuna shida. Sasa ulitaka sisi tuingie vyumbani hatukute kama alomkuta Azamu na TRA? Si akili hatuna. Si tuna akili timamu. Si Azamu wasikii mpaka leo wanalia. Kwa sababu Azamu watu wengi wanamwangalia TRA. Sio TRA, Azamu alikuwa anakimbizana na nani? Ndio utajua Azamu kafanywa vile na nani. Hawa ndio maana sisi tunakimbia kuingia vyumbani. Hawa sisi tunawajua. Sisi ndio maana tumekataa kuingia vyumbani. Hawa sisi tunawajua. Na sisi tulijua ili bado la kutafuta nafasi ya pili kitatokea kitu, ndio hicho kimetokea kwa Azam. Leo mpaka leo Msindo sijui kama hali yake anaendeleaje. Ila watu watawaona TRA. Nyuma ya TRA kulikuwa na watu. Na hata utosikia kupigwa adhabu. Tunakuja hizi adhabu nyingi. Mechi ya Yanga na Simba Zanzibar, kombe la ligi kuu, Simba walimwaga dawa, Simba walimwaga maji. Kaiangalia mechi ya Simba na TRA, Simba walimwaga maji. Mechi ya Simba na Singida walimwaga maji, nani kafungiwa? Leo Yanga wamemwaga mechi moja, mtu kafungiwa mwaka mzima. Hapa ndo kwenye shida kwenye ligi yetu.
Yanga mnaona kama mnaonewa.
Ya, tunaonewa, watu wamemwaga maji karibuni mara tatu, kafungiwa nani?
Yanga mmeonekana wazi wazi, lakini
Kwa hiyo hawa walikuwa hawaonekani. Hawa walimwaga walikuwa hawaonekani. Tunatoka hilo, tunarudi. Meneja wa Yanga sawa na Chama, nani mwenye makosa?
Walter Alison. Bodi ya ligi wao kwa kuchunguza wameona Walter ana makosa.
Msukuma Chama akiwa wapi? Siko ni benchi.
Akiwa nje alikuwa anafuata mpira Chama.
Ya Walter ipo wapi? Ipo kwenye benchi la Yanga. Chama anaenda kuokota mpira, yeye Chama kabulubuluzi.
Anataka aende akarushe mpira.
Yeye kabulbozi.
Kwa hiyo wote naye kaonewa.
Subiri basi. Wote akaonewa kwa sababu unajua mimi naongea vitu na nyinyi ni geni ushahidi. Mpira wa sasa hivi duniani mpaka Tanzania. Sawa? Uwanja unazungukwa na koni. Si ndio? Watoto wa kuokota mipira wanapanga mipira kwenye nini? Kwenye koni. Chama kwenye benchi la Yanga alienda kufuata nini? Kwa sababu uwanjani siko naokota mipira na muda huo Simba inaongoza.
Sasa kuna ile unarusha mpira, kuna ile mpira umetoka.
Subiri basi. Tunajua sisi duniani kote timu inaongoza ndio inachelewesha mpira, si ndio? Kipindi tukio hilo linafanywa, maana Yanga ipo nyuma goli moja, 2-1.
Simba alikuwa anataka kuongoza magoli.
Subiri basi. Yanga yupo nyuma 2-1. Kwa hiyo maana yake Simba hawana haraka. Wenye haraka Yanga. Alienda kwenye benchi la Yanga kufuata nini? Huwezi kupata jibu hilo. Na kwa nini mechi iliisha Chama yeye alianza kuomba samani?
Professional fair play ile.
Fair play. Kwa hiyo wewe umekosewa unaomba samani wewe. Chama yule ambaye Chama unasema fair play anatukana mpaka kwenye mitandao. Hapa wanachama wa Yanga ndio waelewe ninachowaambia. Ubingwa mwaka huu hata bodi ya ligi haitaki Yanga ichukue ubingwa. Sisi hilo tunalifahamu. Na hii nawaambia wana Yanga, hii part 1, part 2 watakuja kufungiwa mpaka mwalimu.
Si mnafanya makosa lakini.
Makosa gani? Utakaonewa.
Kwenda nyumba ya jirani uone kama unaishusha hadhi ligi yetu.
Ushusha wazi.
Hadhi ligi ya
Yaani wewe, sisi tunaona kabisa tukienda hapa tunapoteza. Kwa hiyo wani tusipoteze tuogope kushusha hadhi. Kwa hiyo wao hawajakaa vyumbani hawashushi hadhi.
ligi yetu.
Ila Yanga akitoka anashusha hadhi. Kama unataka kugawa haki, gawa wote. Na hii biashara itaisha lini kwenye mpira wa Tanzania? Hii biashara inayofanywa na bodi ya ligi itaisha lini? Kwa sababu rafiki yangu nikuambie kitu kimoja. Ukija kupiga hesabu mpaka ligi ikiisha, yani bingwa na bodi ya ligi, yani bodi ligi atapata hela nyingi kuliko bingwa.
Si mnafanya makosa ndio maana mnataka ubingwa.
Hii hatari, hii hatari. Hakuna nchi yoyote mambo kama haya.
Kanuni iwe kukatwa alama tatu, msitoe pesa. Tubadilishe kanuni.
Hii hatari.
Tubadilishe kanuni Nassoro.
Kwamba msimu ukiisha.
Ligi, msimu umesha. Bodi ya ligi na bingwa. Hela nyingi anapata bodi ya ligi kuliko bingwa.
Si
Hii hatari haijawahi kutokea nchi yoyote, hii ndio namba moja.
mnasema bora mtoe pesa lakini mpate ubingwa.
Sisi hela italipwa. Mimi nawaomba mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga. Viongozi wa Yanga hawajaingiza timu vyumbani kwa sababu ya kuitetea Yanga. Si ushaelewa? Na sisi tumeenda tumeokota pointi moja. Maana yake wameinusuru kwenda kupoteza alama tatu. Hii alama moja ndio inatupelekea sisi kwenda kuchukua ubingwa. Hii hela inabidi tuchange sisi mashabiki.
Mchange tena.
Ya.
Huoni kama mnaidekeza sasa klabu yenu kuendelea kufanya hivi vitendo?
Tunaidekeza vipi? Klabu ya nani? Klabu ya kiongozi au ya mwanachama?
Si nyie mashabiki na wanachama.
Klabu ya mwanachama. Sasa mimi hapa mmoja wapo mwanachama, naambia wanachama wenzangu tuchangishane, unakataa nini sasa?
Huoni kama mnadekeza sasa hivi vitendo kuendelea?
Hatudekezi, tunachangia klabu yetu. Kuna mtu anaweza kutuzuia? Hawezi. Kwa hiyo mwana Yanga yoyote popote ulipo, tunamuomba mheshimiwa msemaji wetu haweke namba watu wa Mwagera.
Nassoro, mnavyochanga inamaanisha ni kwamba mnakubaliana makosa yanafanyika.
Sio kukubaliana. Sisi kinachofanywa na uongozi wetu kama kibora, basi inabidi tuchangie.
Na Yanga wameweka.
Sawa?
Yanga ameshaweka bili ya jumba la maajabu.
Aha, bili ya nyumba ya maajabu. Sahihi, waweka bili ya nyumba ya maajabu. Tena nawaomba mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, mpaka ifikapo kesho mida kama hii tuwe tayari tushafunga hela.
Milioni 30 hiyo.
Sio shida kwa Yanga.
Na vipi kuhusiana ya Walter Harrison, mmemchangia pia?
Tutaangalia kama itamalizika naye atachangiwa, kwa sababu yeye yote watu wote walikuwa wanaitetea Yanga Afrika. Kama unaitetea Yanga Afrika, lazima wanachama na mashabiki watoe mchango. Na ndio maana tumeomba, umesikia klabu ishakubali, sawa, mchango upo. Kama tumeweza kuchomoa goli mbili, hatutoshindwa kutoa milioni 30.
Lakini mnakubali makosa ambayo mmekuwa mkiyafanya, kwa sababu mara zote mkifanya makosa mkipigwa adhabu huwa mnachangia.
Ya, tunachangia kuwapa hamasa viongozi wetu wa Yanga kuwa wanachama na mashabiki tupo pamoja nao, wanaolifanya lipo sahihi kuitetea klabu ya Yanga.
Hata kama ni makosa ninyi mnaona.
Ipo sahihi kuitetea klabu ya Yanga. Ukitetea klabu ya Yanga, sawa, inabidi lazima ichangiwe faini inayofanywa. Hivyo shehe wangu, tungeingia vyumbani, tungekutana na mazingira kama alokutana nayo Azamu, hata mashabiki wangewatukana viongozi. Kwa hiyo maanake viongozi walichofanya cha muhimu, Tupo pamoja nao na tunaendelea nao. Na nawaambia mashabiki wa Yanga, Yanga kwanza, mtu mwingine baadaye.
Kwa tayari kwa lolote.
Lolote lile. Yaani sisi Yanga ikizama tunazama naye, ikiamka naamka naye. Sisi sio mashabiki wa kwenda kupigwa na wanawake.
Wewe Nasoro kwenye milioni 30 wewe unakata ngapi?
Nitatuma 100,000.
Kwenye
milioni 30 natoa 100,000.
Unatoa 100,000.
Ikizama nazama naye, ikiamka naamka naye. Sisi Yanga mashababi. Na kwanza nawasifia, sisi Yanga mashababi, hata wanaume wa Yanga, hata shabiki wa Yanga mwanamume, uwezo kaenda kumuona akapigwa na mwanamke.
Lusaka Clatous Chota Chama, taarifa zinasema tuzo za man of the match yeye anazimaliza.
Anazimaliza man of the match. Kama wanaamua kumpa, si wampe.
Wanaamua wanaonyesha.
Kama wanaamua. Ukija kiushabiki kama uangalii namba. Ukienda kiushabiki kama uangalii namba, wachambuzi matapeli watakwambia Chama kila kitu ndani ya ardhi ya Tanzania. Ila ukienda namba za mpira, Chama mfikia Allan Okello. Kama yupo yoyote hapa shabiki wa Simba au mtu wa mpira yoyote, haje hapa naye 50,000 aje kunegea namba.
Okello kamzidi assist moja.
Chama ana goli ngapi?
Ana goli 6 assist 4.
Assist 4, kuchanganyisha goli ngapi?
10.
10. Tunakwenda kwa Allan Okello, ana goli 5.
Goli 5 assist 6.
7. 7.
Kwa amemzidi assist 2.
Sasa unasemaje? Si ndio umezidiwa? Sasa bora nani? Ndio nakuuliza wewe sasa, Chama na Okello bora nani? Hatuangalii ushabiki wa kumshangilia eti mtu fulani kwa nini? Unajua wachezaji hao wanafuata namba. Sio wanapoka. Hakuna tena Allan Okello. Nakuja kwa umenigusa patamu, tulia. Allan Okello hajaanza ligi. Chama unamzungumzia katika hizo goli 6 moja kama nalo kutoka Singida mpaka Simba. Kweli si kweli? Allan Okello kaja dirisha dogo.
Kawafunga akina nani Nasoro?
Kina nani? Kwani ligi kuna nyani? Ha, ligi kuna nyani au kuna timu?
Turudi uwanjani tuiangalie performance ya
Huyo Allan Okello unaweza kawafunga nani? Allan Okello ndo binadamu peke yake alomlambisha mchanga mtu mweupe. Baada ya kutembelea miguu anatembelea mikono.
Sawa, turudi uwanjani.
Ndio unamzungumzia Allan Okello.
Mimi najua wewe mwanafunzi, performance ya Chama.
Ya nani?
Mwamba Lusaka.
Mimi
Tangia mechi ya dabi ile, tuanzie mechi ya Zanzibar mpaka hivi sasa.
Sasa kwa nini unitajia Chama tu Okello mtaji?
Si mmoja mmoja sasa Nasoro.
Mimi simuoni, mimi naona kawaida tu. Mimi nitamzungumzia, nitamsifia mchezaji ambaye alikotoka anafanya vizuri na anapokuja anafanya vizuri. Uwezo ukamzungumzia mchezaji yeye vizuri anafanya Simba tu. Yaani akitoka nje ya Simba hafanyi vizuri.
Umekiri Chama anafanya vizuri.
Si akiwa Simba?
Ila umekiri kwamba
nje ya Simba anafanya, kaenda Berkane akafanya nini? Karudi. Kaja Simba, katoka Simba kaenda Yanga akafanya nini? Katoka Yanga kaenda Singida akafanya nini? Kwa hiyo tunamzungumzia mchezaji anaye ana wako kuna sehemu moja tu mpaka afungue kamba kiunoni ndo acheze mpira. Sasa Ally Kamwe sio mimi.
Wewe ulimsikia lakini
Mimi Nasoro alafu Ally Kamwe vitu viwili tofauti.
Ulisikiza interview Ally Kamwe.
Ally Kamwe sio weka mkubali Chama, mimi nimkubali. Tofauti mimi na yeye.
Ila kakiri kwamba Chama ni mchezaji
Kama kakubali yeye, mimi kwangu mchezaji bora mpaka sasa hivi na ninamuona anaenda kuchukua MVP ni Allan Okello.
Allan Okello.
Yeah.
Lakini sio Chama.
Sio Chama.
Tuweke nukta Nasoro.
Asante.